Kwanza ni mtu ambaye ni msikivu, lakini pili ni darasa kwa sisi vijana, tunajifunza jinsi gani ambavyo tunatakiwa tu behave kwenye jinsi gani ya kufanya kazi za watu. Lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo una attend kwenye matukio kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme wazi, ulikuja Makete. Ulikuja Makete, nilipokuambia hapa mdogo wako kwamba Makete kuna changamoto ya barabara kutoka Makete kwenda Mbeya, ulifika site na wamenituma na Makete. Amenituma Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama, katibu, DC na mkurugenzi kukushukuru sana kwa kufika Makete. Kufika kwako Makete kumekuwa ni mwarobaini kwa barabara ile, angalau wananchi sasa wameona jitihada. Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Makete tulikuwa tukisimama kwenye hili bunge siku zote, barabara kutoka Makete kuelekea Mbeya ilikuwa ndio kauli mbiu yetu. Lakini pili, hata kwenye uchaguzi yeyote anayetafuta nafasi yote kwa jimbo la Makete alikuwa anatumia barabara kutoka Makete kwenda Mbeya. Leo ninasimama hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kushukuru serikali kwa sababu mkandarasi yuko site anaendelea na kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri, kwa hotuba yangu iliyopita ya wakati Mheshimiwa Waziri Mbarawa ni waziri, nilisema hatutachaguliwa kwa uzuri wa suti au uzuri wa tai tunazozivaa, lakini tutachaguliwa kama miradi ya maendeleo inaenda kwa wananchi. Leo hii mimi wana Makete wanasema asante sana kwa sababu wanamuona mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Jambo moja pekee ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wana Makete wanaliomba, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mkandarasi alipwe fedha. Amefika site lakini spidi yake sio kubwa sana kwa sababu kuna changamoto ya fedha hajalipwa. Mnasema advance payment. Advance payment mkandarasi wetu hajapewa fedha kwa sababu ya changamoto ambazo mnazipitia. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, chukueni hatua ya kumlipa mkandarasi huyu kwa sababu ulivyokuja kule uliona kuna vifaa vingine pia ameshindwa kumobilize kutokana na uhaba wa fedha. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, ili wana Makete tunavyoelekea huko mbele tuwe na nguvu kubwa zaidi pia ya kuiunga mkono serikali, ni kuona mkandarasi huyu anaendelea. Ni kilomita 36 ambazo amezianza. Lakini barabara hii ya kutoka Makete kwenda Mbeya ni barabara ya kiuchumi, ndio oxygen, yani ndio oxygen ya wilaya yetu. Kama ni oxygen ya wilaya yetu, kuna roti mbili bado. Imetangazwa hiyo roti ya kwanza katika kilomita 96 za barabara yote. Roti moja tu ya kilomita 36 imetangazwa. Bado roti mbili. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama kuna mchakato unatakiwa uanze ni kutangaza roti mbili. Ya kwanza kutoka Makete kupita Bulongwa kwenda hadi pale Ipelele, na nyingine ya kutoka Kikondo kufika Mbeya. Ni kilomita chache chache ambazo zimebaki. Tukuombe sana Mheshimiwa Waziri uchukulie hatua barabara hii. Sisi ndio oxygen. Kutoka Makete kwenda Njombe ni mbali kuliko kutoka Makete kwenda Mbeya kwa Mheshimiwa Tulia. Ni sehemu ya karibu zaidi, na sisi tumeichagua ile kwa sababu pia shughuli za kibiashara kubwa za kiuchumi tunaifanyia pale. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, barabara hii ndio oxygen ya wilaya yetu ya Makete. Lakini Mheshimiwa Bunge, nilivyorudi Makete wananchi wanasema kwa jinsi ambavyo barabara zimeharibika nchini, matarajio yao ni kuona wizara ya fedha wanaiangalia Wizara ya Ujenzi kwa jicho la karibu sana. Mheshimiwa Waziri, kwa fedha ulizotengea kwenye bajeti hii, nikwambie wazi tutaendelea kukulaumu. Tutakulaumu kwa sababu fedha hizi ni kidogo sana, haziwezi kukusaidia. Tuiombe Wizara ya Fedha waiangalie Wizara ya Ujenzi kwa jicho la karibu. Miundombinu ya barabara, wananchi ukitaja TARURA ni nadra sana kukuelewa kuhusu TARURA, lakini ni nadra sana kukuelewa kuhusu TANROADS na barabara zingine. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri na iombe bunge, niliombe bunge Mheshimiwa Spika, tuongeze fedha kwenye Wizara ya Ujenzi. Kama kuna sources zozote tunaweza tukazichukua sehemu, Mheshimiwa Waziri ni kuombe wa fedha, kama kuna jinsi ya kumsapoti Bashungwa Innocent aweze kupata fedha za kutosha ili aweze kujenga mabarabara na kurekebisha mabarabara yaliyoharibika, ni vyema tukamwongezea budget kwenye budget yake. Mheshimiwa Spika, huwezi kuzungumza uchumi wa nchi kama hujazungumzia barabara. Huwezi kuzungumzia afya za watu kama hujazungumzia barabara. Huwezi kuzungumzia kilimo cha nchi kama hujazungumzia barabara. Huwezi kuzungumzia biashara za ndani na za nje kama hujazungumzia barabara. Barabara ndiyo uti wa mgongo wa taifa lolote lile. Sasa tumepitia katika kadhia ya barabara kuharibika sana. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunajua mnashughulika na mnafanya kazi nzuri sana, lakini Bashungwa aongezewe fedha. Bashungwa aongezewe fedha ili wizara hii iweze kuleta tija, ili wizara hii iweze kufanya marekebisho.
Hatimaye tutakuwa tumejenga vituo vya afya vingi sana, lakini wagonjwa hawatafika kwenye vituo vya afya kutokana na changamoto za barabara. Lakini tunaweza tukawa kuna changamoto za vifaa kupanda bei kutokana na barabara kuwa mbovu. Mheshimiwa Spika, nina kila sababu ya kuendelea kuwashawishi pia wabunge wenzangu tuweke joint kumsaidia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ili aweze kupata fedha za kuongezewa ili barabara ziweze kujengwa kwenye nchi hii. Mheshimiwa Waziri, sina mambo mengi, lakini sisi kama wana Makete tunapongeza sana, tuna mkurugenzi wa TANROADS mzuri sana mkoa wa Njombe. Mama yetu Shalua anafanya kazi nzuri sana, anatuunga mkono sisi wabunge na anatushirikisha kwenye changamoto zote na anafika kwa wakati. Kwa kweli nisipompa maua yake nitakuwa sijamtendea haki. Meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe anatusupport sana na pale ambapo kuna changamoto. Mwisho kabisa, mezani kwako kuna barabara ya kutoka Lupila kuelekea Kipengere. Lupila Kipengere. Na ulifika Mheshimiwa Waziri, ulivyokuwa TAMISEMI ulifika Makete. Ile barabara Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, tuliileta mezani kwako ipandishe kwenda TANROADS. Wana Lupila na wana Makete wanakuomba barabara hiyo ipeleke TANROADS angalau kwa kiwango cha changarawe Mheshimiwa Waziri, ili iweze kupitika.
Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.
Asante sana.